La mchana wa leo, mwamini Mungu naye anakwenda kusema nawe katika maisha yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Haleluya. Unayo furaha? Unayo furaha? Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua piga makofi vigelegele, piga kwa sauti kubwa. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Amenipa kibali kuweza kusimama mbele yenu. Ninyi ni watu wa thamani sana. Tuseme amina. Kwa hiyo Mungu amenipa kibali kusimama mbele yenu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Toka mwanzo tulipoingia mahali hapa mpaka sasa hivi naona kama yale mambo yako tayari, tupeane mikono tuondoke, lakini ngoja tuongeze kitunguu saumu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Kuna neno lilinibariki sana, somo alilofundisha Baba Askofu kwamba moyo ulio wazi. Malizia basi kama ulikuwepo. Hamkuwepo. Bwana asifiwe sana. Hapo sio Bwana asifiwe, Mungu atusaidie. Moyo ulio wazi ili upokee muujiza wako. Amina. Si ndio Baba Askofu? Haleluya. Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu siku hii ya leo. Tunataka tujifunze maneno ya Mungu ambayo hata kama umeyasikia jana au juzi, lakini leo yakafanyike mapya masikioni mwako. Amen. Tutaenda kujifunza somo linalosema kwamba umuhimu wa neno la Mungu. Haleluya. Naona hapa pamekuwa mbali sana kama sifikiri vile. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kwetu sisi ni taa ya miguu yetu. Tuko pamoja? Neno la Mungu pia ni afya katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu lina vichane vingi. Neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni furaha, neno la Mungu ni uponyaji, neno la Mungu linabariki. Lakini leo tutakwenda kuangalia kwa uchache yale ambayo imependeza Mungu tuweze kuangalia. Haleluya. Kwanza neno la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni nini jamani? Hakuna anaelewa. Mimi ninavyoelewa ni kwamba neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote unapokuwepo, labda uko kwenye maombi, kwenye nini, kuna sauti ya Mungu inazungumza na wewe. Si ni kweli jamani? Si ni kweli? Watumishi wa Mungu, si kweli? Kwa hiyo neno la Mungu ni sauti ya Mungu mwenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu asubuhi ya leo tunaenda kuliangalia. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni chakula chetu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni nini? Ni chakula. Tuko pamoja? Kwa nini tunasema chakula? Unaweza kufikia mahali unaona hapa ni pagumu, yamkini hujui kwamba ufanyeje, lakini unapolitia neno la Bwana, unapotamka neno la Mungu, unapata faraja, unasikia kushiba, unasikia kusonga mbele. Hata ukiwa kwenye maombi si rahisi, lakini kwa sababu kuna neno la Mungu linakuwa ndani yetu, bila lile neno hakika unapata nguvu. Haleluya! Unajisikia kuendelea na nini? Na maombi. Ingawa kuna kitu kanavuruga tumboni, lakini unamwambia adui ya kwamba ni lazima niombe Mungu, kwa sababu maombi ni silaha. Haleluya! Kwa hiyo hebu tusome katika neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana, Yohana 6, Yohana 6, tutasoma ule mstari wa 48.
Yohana 6
Yohana sura ya 6 mstari wa 48. Mimi ndimi chakula cha uzima.
44 mpaka 50.
Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka ule wa 50. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba zetu walikula mana jangwani wakafanyaje? Lakini hiki ni chakula kitokacho wapi? Mbinguni. Mtu akila asife. Kwa hiyo ukilila neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Utaniuliza mtu anakulaje neno la Mungu? Wewe si unajua. Ukilila hilo neno la Mungu, ukalishika neno la Mungu likakujaa ndani ya moyo wako, jamani, utashiba, hutakufa. Hata mtu akuletee maneno gani kukukatisha tamaa, lakini unalo neno la Mungu, unamwambia kwamba Bwana Yesu anaweza. Yesu ndiye mwokozi wangu, ameniokoa, amenitoa katika makucha ya yule mwovu shetani. Mchungaji wangu mmoja akanifundisha wakati huo, akaniambia kwamba yaani unakutana na mtu anakuuliza uliza maswali, hivi huko kanisani kwako sijui kukoje, sijui nani. Kama uelewi bwana, mwambie twende ukamwone mchungaji wangu. Si umeona eh? Na tayari umemleta mtu kanisani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu lazima atamtafuta kanisani ili amuulize, mchungaji, hebu niambie hapa ikoje? Si tayari umeleta kondoo kanisani? Jipigie makofi. Haleluya! Yaani jamani, makofi ya mtu aliyemleta mmoja ndani ya kanisa ndio yanapigwa hivyo. Mimi napenda sana kushangilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia tena neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Tunapoomba anasema wewe ni Bwana, wewe ni neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni chakula, neno lako ni afya, neno lako. Tuone katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Methali 4 sura ile ya 20. Hebu nisome msomaji.
Mithali 4 sura ya 20, Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu.
Haleluya. Ni Methali 4:20, tutasoma mpaka mstari ule wa 21.
Mithali sura ya 4 mstari, sikiliza maneno yangu. Tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Mstari wa 22, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Zishike amri za Mungu, neno la Mungu, ili uweze kufanyika nini? Afya katika mwili wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba neno la Mungu ni afya kwetu sisi ambao tunalisikia na kulishika na kulitendea kazi na kuliishi hilo neno. Kulitendea kazi ni kuliishi hilo neno. Bwana asifiwe sana. Naweza kusema neno la Mungu kasema, Bwana anasema kwamba usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaliishi hilo neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaliishi hilo neno kwamba wewe hutende dhambi. Mtu wa Mungu uliyeokoka, unaposema, unapoambiwa usitende dhambi, usitende dhambi kabisa. Dhambi iwe mbali na wewe. Uisikie kwa wengine huko, lakini wewe chapa mwendo kwa kuishika amri ya Mungu. Sitende dhambi, nimetengwa na dhambi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, na anasema ya kwamba Alikufa alikuja kutafuta kile kilichopotea. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mimi nimetafuta, nilikuwa nimepotea, ninarudi tena kupotea? Si nikae humo humo kwenye kupatikana. Haleluya. Kwa hiyo kaa katika neno la Mungu ukijua kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Umetafuta. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani imekusafisha na imekufungua. Haleluya. Ndio pale mwalimu wa leo alikuwa anatuambia kwamba uwe na kiasi. Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kiasi kina mapana mengi, lakini katika hilo pia uwe na kiasi. Usikute watu wanaongea, wanasema mama mchungaji fulani yuko moja mbili tatu, na wewe unajipachika, unaendelea kusema, unaweka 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 mpaka unajisahau kwamba wewe umeokoka. Alafu akitoka hapo ananong'onezana, anasema hivi yule kweli ameokoka, si anaigiza. Jamani, hilo lisitamke kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Neno la Mungu likawe ni silaha kwako. Asubuhi ya leo, kubali neno la Mungu likakuongoze katika kila jambo unalolifanya, na ufanye kwa ajili ya utakatifu wa Mungu wetu. Tumuinue Mungu nyakati zote, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, hata katika kazi zetu tumtukuze Mungu. Haleluya. Unakuwa sokoni unauza, mtu anasema huyu mama ana kitu gani? Kuna kitu anachotumia huyu. Mwambie ni Yesu tu. Waione biashara yako ni ya tofauti. Hata ukipita pagumu, umeenda sokoni leo hujauza vizuri, usianze kusema leo sijauza vizuri, sijui nitafanyaje, mama nani wewe umefanyaje hata ukauza vizuri. Mwambie Mungu, najua wewe ni wa baraka, utaenda kunibariki. Haleluya. Mungu amesema nitakubariki. Atabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Na atabariki kapu la kukalia Mungu. Jamani, si ndio ile biashara zetu tunazofanya. Wewe ukiendelea kukiri kwa ushindi, lazima utamuona Mungu. Lakini ukikiri kwa udhaifu, wewe so, siku nyingine ukienda sokoni yanakupiga zaidi na zaidi. Huuzi. Unaona mwenzako mataifa hapo anauza, unatamani kumuuliza umefanyaje? Yule akikwambia tushuke baharini ukafanyaje? Fanyaje akauza? Tushuke baharini. Sijui ukafanyaje huko. Lakini mwambie Mungu, wewe unaweza. Na umesema hutaniacha wala hutanipungukia. Timiza neno lako Bwana Yesu. Lazima Mungu alitimize neno lake. Neno la Mungu haliji bure, linakuja kwa makusudi maalum. Haleluya. Mungu alijua kwamba utafikia mahali, utapita mahali ni pagumu sana, utafanyaje bila kumtegemea yeye? Haleluya. Lakini unapomtegemea yeye, unaona mambo yanakwenda shwari. Unauliza, Mama Glory, sokoni jinsi ilikuwaje? Hali ilikuwa mbaya, hata sikuuza. Nilikuwa nauza kabichi zaidi ya 100. Juzi nimenunua 30, hata sikuuza. Sijui nifanye. Haleluya. Mwambie Bwana amenionekania. Atafanya kwa wakati wake na wakati aliokusudia. Siku nyingine unashangaa unauza unauza mpaka wanakujia tena. Hebu tupe siri ya mafanikio yako ni nini? Wanamwambia mpe Yesu maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu pia ni nguvu yetu. Haleluya. Nilianza kusema mwanzo, usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, unapokuwa umejaa neno la Mungu, unapokuwa unataka kukosea, Mungu anakukumbusha kwamba mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia mimi ni nguvu yako. Haleluya. Anakuona unataka kutumbukia, lakini anakukumbusha, anakuambia mimi ni nguvu yako. Kwa sababu mimi ni nguvu yako, nitakuwezesha. Haleluya. Lakini neno la Mungu likiwa halikujaa ndani yako, mwenzangu, utayumba. Kwa sababu hujui neno la Mungu lina faida gani kwako. Lakini ukijua ya kwamba neno la Mungu lina faida gani kwangu, Hakika utashinda. Haleluya. Ukijua ni afya. Unajua ukimkosea Mungu, ukitenda dhambi, inakuwa kuna kitu unapungukiwa katika mwili wako. Kwanza kiroho, alafu katika mwili pia. Katika mwili inakuwaje? Si nimetenda dhambi, nikimwona Mwalimu Shalom naogopa kumuona. Sina ujasiri wa kuongea naye. Yaani nina wasiwasi, ninaamini kwamba tayari amekwisha kujua kwamba nimetenda dhambi, lakini labda hajajua. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo afya, neno la Mungu ni afya kwetu, linatufanya tusimtende Mungu dhambi, linatuonya kwamba tukae katika mapenzi ya Mungu. Nyakati zote unalindwa na neno la Mungu. Ukitaka kufanya hivi linakurudisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaona wale watoto wanabebeshwa kule kliniki, anabebeshwa maana akienda huku kama ile bebea haijamzuia atadondoka. Kwa hiyo neno la Mungu linakuzuia usitende dhambi. Haleluya. Nguvu yetu, tusome neno la Mungu katika Zaburi 119 mstari ule wa 11. 119 mstari ule wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Haleluya. Moja. Moyoni mwangu nimeliweka nini? Nisije nikafanyaje? Nikakutenda dhambi. Kumbe neno la Mungu linanisaidia mimi kutokutenda dhambi. Lakini sio ulisome tu. Sema tusitende dhambi, nini na nini, unaliacha hapa. Litendee kazi. Na kila mtu anapokuona ajue kwamba wewe umebadilishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani imekutoa katika yale makosa uliyokuwa shetani. Ulikuwa unatembea katika ulevi, ulikuwa unatembea katika mambo yasiyofaa, kwenye masengenyo, kwenye matukano, lakini leo neno la Mungu limekutoa huko, usitende dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu likae kwa wingi ndani yangu, likae kwa wingi ndani yako, ili usifanyeje? Usimtende Mungu dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi nalipenda neno la Mungu jamani. Sijui wewe mwenzangu. Umuhimu wa neno la Mungu. Leo sio kwamba tunajifunza, tunajikumbusha. Yamkini ulijifunza wiki iliyopita, yamkini unaelewa sana, lakini leo tunajikumbusha umuhimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema ya kwamba neno la Mungu kila itwapo leo masikioni mwako lisikike kama ni jipya, kama hujawahi kulisikia. Si ndivyo ilivyo jamani? Hata kama ulifundishwa jana, leo akifundisha mtu hapa unaliona tena la tofauti, unapokea kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo hata kama unaelewa umuhimu wa neno la Mungu, leo lichukue kwa sura nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia nitakumegea machache tu, maana na tuseme ni kichana au kipengele. Neno la Mungu pia ni uponyaji. Mwambie mwenzako neno la Mungu ni uponyaji. Amen. Neno la Mungu ni uponyaji kwetu tuliookoka, kwetu tunaoamini hilo neno. Tukiliamini neno la Mungu tunaenda kupokea uponyaji. Lakini kama huamini neno la Mungu, hata uombewe namna gani ndugu yangu, huwezi kupokea kwa sababu huliamini. Hujui kwamba hilo neno lina faida gani kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusome Luka 7 mstari ule wa 7. Alafu tutasoma tena Zaburi 107 mstari wa 20. Tuone jinsi ambavyo Mungu wetu anavyoponya.
Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilijiona sistahili kuja kwako, lakini sema neno moja na mtumwa wangu atapona. Tunaona neno lililo na nguvu. Neno hilo ni neno la Mungu, sio maneno yetu. Bwana asifiwe sana. Maana ukiweka neno lako rafiki yangu halifanyi kazi, lakini ukiliweka neno la Mungu, naambia mtu kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Isaya 53 unaifurahia kabisa. Bwana alichukuliwa makosa yetu, lakini kwa ajili ya hayo yote, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Alafu Zaburi ya 107 anasema hivi, mstari wa 20.
Zaburi 107 mstari wa 20. Neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Zaburi 107 mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalielewa kwamba anasema kwamba huwaponya, huwaokoa, huwatoa katika nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno la Mungu liko na nguvu. Yaani hilo neno la Mungu linaponya, linaokoa, linakutoa katika maangamizi. Adui alikusudia kukuangamiza, lakini unapokutana na watumishi wa Mungu wanakuambia neno la Mungu kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe umepona. Tunaliamini, tunaongoza, tunapona. Lakini kama huliamini hilo neno, huwezi kupokea uponyaji. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakusihi mtu wa Mungu, liamini neno la Mungu, litendee kazi neno la Mungu. Na unapolitendea neno la Mungu, yaani unapoliamini neno la Mungu na kulitendea kazi, uwe mtakatifu. Uwe nini? Uwe mtakatifu, uachane na dhambi. Utamwona Mungu akitenda mambo kama vile unavyoingia jikoni, mama unasonga ugali, kuna dakika ugali hata mgeni mwambia subiri mara moja anasubiri. Lakini kama unatenda dhambi, tutakuombea wala hutapokea uponyaji. Nimeenda pale sikupokea uponyaji, sijui imekuwaje. Ni kwa sababu hujaliamini neno la Mungu. Amina. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema neno la Mungu ni uponyaji, tukasoma ile Luka 7:7. Umeona jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo kwa wepesi alafu kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anakupenda tu anakuambia, mama mchungaji, chukua kitu fulani. Amekupenda tu amekuletea, hujalalamikia chochote. Wewe unabaki tu kusema asante, Mungu akubariki. Kwa hiyo Mungu anatupenda zaidi ya yule mtu ambaye anaweza kukupatia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Mungu jamani. Haleluya. Wamama mnanipunga vigelegele sio vya kwenu. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngoja na mimi niwasaidie. Haleluya. Ni lazima tumfurahie Mungu wetu. Hatuko mahali hapa kwa bahati mbaya. Hatuko hapa kuonyesha sura zetu. Hatuko hapa kuangalia sisi jengo limekaa. Tumekaa hapa kwa ajili ya Mungu wetu aliyetutoa katika makucha ya yule shetani, akatuleta katika pendo lake. Kwa hiyo lazima turinge, tulifurahie pendo lake. Unapokutana na mtu unamwambia kweli, mimi nimeokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisumbua sana, ananieleza maneno ambayo hayafai. Nikamwambia haiwezekani, siwezi kutenda Mungu wangu dhambi. Akawa ananiambia hiyo sio dhambi, ni haki. Anamwambia haki yako imeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sitasema ni nini, lakini aliniahidi akaniambia nitaenda kwa askofu wako nikamuulize hilo swali. Nikamwambia nikupe hela ya pikipiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili athibitishe hilo jambo kama ni kweli. Nikamwambia ungeenda, ningekwambia hivyo hivyo kwamba hairuhusiwi na wala hainipasi mimi kwa sababu nimeokoka. Sasa kuokoka unaenda kinyume na mimi, si mtu wa mila.
Siko kwenye mila. Mila zangu mimi na Yesu. Yesu akiniambia usiende hivi, na mimi siende hivi. Lakini mila ikiniambia niende hivi, nageuka huko kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kuliangalia sana neno la Mungu, tusio wadhaifu wa kupelekwa pelekwa tu. Kama una neno la Mungu utapelekwa pelekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasemaje jamani? Zaburi ile ya kwanza ile. Zaburi ya kwanza ukianzia mstari wa kwanza ule. Hebu soma hiyo Zaburi ya kwanza hiyo mstari wa kwanza.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Haleluya. Unafikiri kama huna neno la Mungu utaacha kwenda kwenye mizaha? Tunaye. Unaketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuketi barazani pa wenye mizaha, mimi ninavyoelewa ni kwamba unakuta watu wanamsema mwinjilistiana, anajifanya ameokoka, anahubiri, lakini ni mwongo. Na wewe umekaa kitako. Unaendelea kusema ni kweli. Hamna kitu bado. Hamna kitu. Anapoteza tu muda. Jamani, hujaketi barazani pa wenye mizaha. Tumeketi. Sasa hiyo kwangu na kwako wewe na kwangu mimi isisikike milele. Haleluya. Isisikike kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linakuambia ni nini? Ni taa ya miguu yako. Ni taa la maisha yetu ya wokovu. Sasa unapotaka kuterereka, neno la Mungu linakuleta. Si unapita usiku jamani, unatembea kwenye giza, unachukua simu yako unaiwasha. Ni njia ya kwenda kwa Mwalimu Sharoni. Nimekosea. Unarudi huko kwenye njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linakuongoza. Linakwambia usikae barazani pa nani? Pa wenye mizaha. Kwa sababu hiyo ni taa imekumulikia sasa. Unageuka unakaa katika njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kubali neno la Mungu iwe taa ya miguu yako. Usiwe msengenyaji. Haleluya. Usengenyaji ni dhambi. Alafu kuna mambo mengine pia, kuna taarifa nyingine unazipokea. Kwa mfano nichukulie tu mfano ambao niliona juzi. Juzi walitangaza kwenye TV kwamba Mwanza mvua imenyesha kubwa sana kwa masaa kadhaa, masaa kadhaa eti. Alafu ikaleta nini? Madhara. Si nimemwambia mtumishi mwinjilistiano. Sasa mtumishi akiondoka hapo anaenda kusema, niliambiwa na mchungaji kwamba mchungaji alisema mvua imenyesha Mwanza kubwa mpaka imeleta mauaji. Tuko pamoja? Hiyo ni nzuri. Mimi nisemaje mwanzo? Imeleta nini? Madhara. Yeye anasemaje? Akimwambia mwingine naye anapeleka vingine tena. Anaenda kukoleza koleza. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unapokuwa umefikia mahali hapo, kwa sababu mimi nimemweleza, yeye anatakiwa awe na tahadhari. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeshakwambia ni taa. Hivi hapa linaniambiaje? Nikisema hivi nitakosea. Ngoja niseme hivi. Kama nilivyokuambia, toa njia ya kumlikia huku sio kwa Mwalimu Sharoni, njia ya kwenda kwa Mwalimu Sharoni ni hii hapa. Haleluya. Kwa hiyo unapona, unakuwa salama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu pia linabariki. Haleluya. Kipengele hicho cha kubariki kinaeleweka kwa kila mmoja, lakini nimekwambia siku ya leo kisikie kwa upya kabisa. Haleluya. Hebu tusome Luka 5 mstari wa 5 na wa 6. Alafu pia Kumbukumbu la Torati 28 pia tutasoma pale, tutaona jinsi ambavyo neno la Mungu linavyobariki.
Luka sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Linabariki au halibariki? Simoni akasema kwa neno lako. Neno la nani? Sio neno langu mimi. Neno la Mungu anasema nitazishusha nyavu. Maana usiku kucha anasema amehangaika hakupata kitu, lakini anamwambia Yesu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Na aliposhusha nyavu, tunaona ya kwamba alipata samaki wengi. Tuendelea kusoma pale mpaka anasema aliwapungia wenzake akiwaashiria, jamani, njooni huku kuna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linabariki, ni kweli. Ukikaa katika kanuni za Mungu, jamani, utaenda kuona hizo baraka za Mungu. Utabarikiwa rohoni, utabarikiwa na mwilini. Haleluya. Huwezi kuja hapa ukajikuta ya kwamba sijui nimekanya. Yaani ukija hapa jione ya kwamba hakuna aliyependeza kama wewe. Ukahesabu mimi mnyonge, sijavaa sijui kitenge cha wax cha nini. Hivyo ulivyo, jione ya kwamba hakuna aliyependeza kama wewe. Mungu amekuthamini, ndio maana akakuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Soma tena hiyo Kumbukumbu ya Torati 28 alafu tutakuja kumalizia.
Mstari wa kwanza.
Anza wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako, ambaye nilikwambia ni neno la Mungu jamani. Mungu, yaani neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo utakapoitii ile sauti ya Mungu kwa bidii zote na kufanya yale anayokuagiza, jamani, utaenda kumwona Mungu akikubariki. Utaenda kuona baraka zinatiririka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wangu mmoja akawa ananifundisha, ukipokea muujiza sio na Mungu. Nikamwambia Bwana, ndio wakati huo nimeokoka. Nikamuuliza mchungaji, wewe kila siku unasema nitapokea muujiza, mbona mimi sina gari kama yule? Inakuwaje? Muujiza ni vipi? Akaniambia pole, sio lazima upate gari. Watu wana magari, wana majumba ya kifahari. Sasa wananiambia ni muujiza. Muujiza gani huo ninapokea mimi? Bwana asifiwe sana. Akaniambia muujiza wa kwanza uliopokea ni kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni muujiza mkubwa sana, kuacha nini? Dhambi. Umeokoka, umempa Yesu maisha yako, umeacha dhambi, huo ni muujiza mkubwa sana. Kuna wenye manyumba, wenye magari, lakini hawana uokovu ulionao, hawana furaha ulionayo. Si ni kweli jamani? Hapo mmekataa. Si ni kweli jamani? Mwingine anaambiwa mali hizi ulizo nazo, pesa ulizo nazo, shati moja, ukifika nyumbani kwako hamna kulala kitandani kwako.
Wengine wana vitanda sijui vya sofa vya nini. Ni marufuku kulala, unalala chini, na ukilala chini sijui uangalie upande gani. Ni masharti anayopewa, lakini kwa Mungu wetu hakuna sharti. Sharti ni uache dhambi. Haleluya! Sharti ni moja tu. Mtu wa Mungu, ninabarikiwa sana kuwepo pamoja na nyinyi. Alafu ule wimbo tumeimba katika Tenzi 92 anasema nataka nimjue Yesu, nikae naye kwa mazungumzo zaidi, ili watu wajue nini. Hamkuwepo, hamkuwepo. Mungu atusaidie sana. Baba Askofu amesema kwamba ukiwa mahali hapa uhakikishe kwamba ukae mkao wa kupokea kila kitu. Mimi nimepokea kuanzia kwenye lile tunda la kiasi. Yote aliyezungumza mchungaji, amezungumza mchungaji, askofu, shuhuda zote, nyimbo zilizoimbwa, nilikuwa tayari nimepokea. Sijui wewe mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi askofu akatoa mfano, kuna waliopanda sijui kwenye udongo gani, kwenye mwamba, kwenye miiba, kwenye nini. Wewe umepandwa kwenye udongo gani ndugu yangu? Nikuulize, juzi Jumapili ulifundishwa nini? Mungu atusaidie. Mungu afanyeje? Lakini ukiwa umeshiba neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba juzi Jumapili askofu alifundisha 1 2 3. Jumapili nyingine mtumishi Amosi alifundisha 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umetaka neno la Mungu likufundishe. Haleluya. Jipigie makofi. Nashukuru sana Baba Askofu, nikuombe karibia.
Bwana Yesu bariki. Mungu akubariki. Naomba tusimame. Jumbe wa muhimu sana tumepokea. Waimbaji, shikeni maiki pale, nataka tumwabudu Mungu na kisha tumwambie Mungu, hili neno lako liwe sehemu kabisa ya maisha, kwa sababu hapo ndipo afya zetu zilipo, hapo ndipo ulinzi wetu ulipo. Nilikuwa nikitafakari nilipokuwa akizungumza habari za taa, neno la Mungu ni taa ya maisha. Nikawa natafakari mtu aliyeko gizani, kwenye giza nene, hana usalama wa chochote chochote cha maisha yake pale mpaka atakapopata mwanga. Neno la Mungu linamjia yule mtu aliyeko gizani sana, giza totoro, anaanza kumulikiwa, anaanza kuona. Naweza ukaona maisha, ukaona uchumi wako ulivyo, kumbe lazima kwanza uruhusu neno la Mungu limulike maisha yako yote.
Twasema asante, twasema
Inua mikono yako kwenye uwepo wa Bwana.
twasema asante, wewe Mungu wangu, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama
wewe, hakuna,
Mungu kama wewe, ewe Mungu
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu Sasa mwambie Mungu akupe neema, uliweke neno lake kwenye moyo wako, ili uishi maisha matakatifu. Uliweke neno lake kwenye maisha yako ili uishi maisha yaliyo salama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako la uzima nalipokea. Asante Yesu kwa neno lako la uzima ambalo tumejifunza leo. Tumejifunza kwa habari ya umuhimu wa neno lako. Tusaidie Bwana, lisaidie kanisa kulipenda neno lako, lisaidie kanisa umuhimu huu ujawe ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu mzuri, Baba wa utukufu, heshima ni ya kwako. Bariki mtumishi wako ambaye amemtumia, jaze na kumwongeza zaidi kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.